Asubuhi ya leo Jehova, tukulinganishe na nani? Viumbe vyote chini ya jua hakuna cha kulinganishwa na wewe, maana hata kwa sekundi moja ukitaka unaiharibu dunia. Vyote viko chini ya utawala wako, vyote viko chini ya uongozi wako. Mungu mwenye nguvu, nguvu zako ziko juu ya nguvu zote hapa chini ya jua. Uweza wako ni juu ya uweza wote, Yesu. Acha asubuhi ya leo tukutukuze Bwana wa majeshi.
Yesu, tunakuheshimu Bwana,
Acha asubuhi ya leo tukuinue Mungu wa uzima. Vita yako ni nani apigane na wewe?
tunakuabudu katika
Ukuu wako ni nani ashindane na wewe? Oh Jesus, hakuna wa kulinganishwa na wewe.
ajabu,
Sur la terre et dans les cieux, jusque même sous la terre. Tu es le seul qui mérite d'être loué. Tu es le seul qui est digne d'être adoré. Voilà pourquoi Dieu t'a souverainement élevé et t'a donné le nom qui est au-dessus de tous les noms. Le nom devant qui tout Goliath est fléchi. Le nom devant qui toute maladie fléchit. Le nom devant qui tout obstacle fléchit. C'est ton nom, Jésus.
jina la Mungu wa ajabu,
Oh Jesus. Voilà pourquoi ce matin nous confessons de notre bouche que tu es Seigneur, le roi des rois, le prince des princes, le Dieu glorieux, le Dieu sans pareil, le Dieu jamais égalé, le Dieu puissant dans les combats, le Dieu puissant dans la bataille.
Mungu wa ajabu,
Tu es même la gloire de la Shekinah.
Tunakutukuza Bwana.
Alléluia. Alléluia.
Inua sauti yako, mwabudu Bwana, mtukuze Mungu asubuhi ya leo. Mtukuze Bwana ambaye ametujalia neema leo. Liinue jina la Bwana asubuhi ya leo. Litukuze jina la Bwana pale uliko. Anza kumwambia Bwana asante. Anza kulitukuza jina la Bwana, mwabudu Mungu pamoja nasi. Mtukuze Mungu pamoja nasi. Liadhimishe jina la Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana ninakuabudu. Mwambie Bwana ninakutukuza. Angalia wema wa Bwana kwa ajili yako. Angalia wema wa Bwana kwa ajili ya familia yako. Angalia wema wa Bwana kwa ajili ya miradi yako. Angalia wema wa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Angalia wema wa Bwana katika siku ya leo. Anza kumwabudu Bwana na kumtukuza. Anza kulitukuza jina la Bwana. Baba, tunakuabudu siku ya leo. Baba, tunakutukuza Mungu wetu. Baba, tunaliinua jina lako. Baba, tunalisifu jina lako. Baba, tunalitangaza jina lako. Ndani ya asubuhi ya leo tunakutukuza. Ndani ya asubuhi ya leo tunakuabudu. Fungua kinywa chako mwabudu Bwana. Mwambie Bwana, sina Mungu mwingine wa kuabudu ila wewe peke yako. Wewe ndiwe Mungu mkuu. Wewe ndiwe Mungu wa ajabu. Wewe ndiwe Mungu wa milele, uliye juu ya miungu yote, uliye juu ya falme zote, uliye juu ya mamlaka zote. Anza kumwabudu Mungu. Ametenda asubuhi ya leo. Ametenda kwa watoto wako. Ametenda kwa maisha yako. Ametenda kwa kila ulichoomba. Mwambie Bwana asante. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakusifu leo. Baba, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya maajabu yako katikati yetu Bwana. Baba, umefanya Mwokozi. Mungu umetenda Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunakuinua na kukutukuza. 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 Baba, asante. Sante Mungu wetu. Sante Baba yetu. Sante Mungu wa ajabu. Sante mfalme wa ajabu. Inua sauti yako mtukuze Bwana. Sauti yako mtukuze Bwana. Fungua kinywa chako mtukuze Bwana. Mwambie Bwana unatosha. Mwambie Bwana unatosha. Baba, ninakuabudu kwa maana wewe ndiwe Mungu. Kwa maana wewe ndiwe Mungu utendaye mambo makubwa, utendaye mambo makuu na ya kushangaza, Mungu wetu. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuinua. Baba, tunasema asante kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Baba yetu, maana ni neno njema kukutukuza, Maana ni neno njema kukuinua, maana ni neno njema kukuabudu, maana ni neno njema kulisifu jina lako. Mungu wetu na Baba yetu, umetenda Mungu wa uzima, umetenda Baba yetu, umetenda Mungu wetu, umetenda mfalme wetu. Tunakuabudu asubuhi ya leo, Mungu mkuu na Mungu wa ajabu. Nani aliye kama na wewe? Nani aliye kama na wewe katikati ya miungu? Nani aliye kama na wewe? Wewe ndiwe uliyeumba mbingu na nchi, wewe ndiwe uliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo, dunia na kujaa kwake, yote ni mali yako Bwana. Dunia na kujaa kwake, yote ni mali yako Bwana. Dunia na kujaa kwake, yote ni mali yako Bwana. Umejaza dunia viumbe vyako Bwana. Umejaza dunia viumbe vyako Bwana. Umejaza mbingu malaika wako Bwana, wanakuabudu Bwana. Nasi asubuhi ya leo tunajiunga na malaika, tunajiunga na maserafi, tunajiunga na makerubi wanaokuabudu usiku na mchana, wakisema mtakatifu, mtakatifu ndiyo wewe, mtakatifu ndiyo wewe, mtakatifu ndiyo wewe peke yako, Mungu wa ajabu. Inua mikono yako mwabudu Bwana. Fungua kinywa chako uwe na uzoefu wa kumwabudu Bwana kwa yale Mungu amefanya. Unapomwabudu Bwana kwa yale amefanya, atafanya mambo mengine katika maisha yako. Moyo wako mwabudu Bwana. Daudi anasema, moyo wangu mtukuze Bwana, wala usisahau mema aliyokutendea. Mwabudu Mungu mama yangu kaka, mwabudu Mungu ndugu yangu. Mungu ametenda mengi, wala moyo wako usisahau makuu Mungu aliyofanya. Fungua kinywa chako kwa sauti kubwa, inua sauti yako hiyo, sauti yako, voice yako imtukuze Bwana. Mungu mtakatifu, tunajiunga na malaika, tunajiunga na makerubi, tunajiunga na maserafi, tunajiunga na maserafi, tunajiunga. Mwabudu Bwana. Huu ni wakati wa kulitukuza jina la Bwana. Huu ni wakati wa kumwabudu Bwana. Tunajiunga na maserafi, tunajiunga na makerubi. Jiunge na makerubi, mtukuze Bwana. Wanasema mtakatifu, mtakatifu ndiye Baba Mwokozi, Mungu mkubwa. Dunia imejaa viumbe vyake, dunia imejaa kazi za mikono yake. Mungu mkuu, Mungu wa ajabu, mbingu zimejaa utukufu. Baba, tunakuabudu Mungu wetu asubuhi ya leo, Baba yetu asubuhi ya leo. Asante kwa Roho Mtakatifu uliyetupa aongoze maisha yetu, uliyetupa ongoze hatua zetu, uliyetupa ongoze vipawa, uliyetupa tuongoze, uliyetupa utufundishe, uliyetupa tukumbushe. Roho Mtakatifu Bwana, tunakuabudu na kukusifu, tunakuabudu na kukusifu katika jina la Yesu. Fungua sauti yako mama, fungua sauti yako, mwabudu Bwana. Fungua sauti yako, mtukuze Bwana. Huu ni wakati wa kumwabudu Mungu, huu ni wakati wa kumtukuza Bwana. Mtukuze Mungu kwenye sauti yako. Fungua sauti yako. Wewe sio mgonjwa, wewe sio mgonjwa. Hakikisha una afya. Mwambie Bwana nakutukuza kwa sauti kubwa, mwambie Bwana nakutukuza. Anza kumwabudu Bwana. Wewe sio mgonjwa, sauti yako sio kama mgonjwa. Wewe uko hai, wewe una afya. Mwambie Bwana asante, asante Mungu wa milele, asante Baba yetu, asante Mwokozi wetu. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana. Uaminifu wako kila asubuhi, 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 uaminifu wako kila asubuhi. Tumeuona Bwana Mungu wetu, tumeuona Bwana Mungu wetu, tumekuona Mungu wa milele. Nasi tunaishi Bwana kwa neema na nguvu zako Bwana, tunaishi Mwokozi kwa neema na nguvu zako Baba, tunaishi Baba. Sande Baba Mungu wetu, sande mfalme wetu, umetuangalia Bwana, umetuangalia Bwana, umetuangalia Bwana, tunakutukuza, tunakuabudu Bwana. Utukufu na heshima Tunakupa wewe Mungu wetu utukufu na heshima. Ni vyako Mungu mkuu, ni vyako Baba yetu, ni vyako Mungu wetu, ni vyako mfalme wetu. Ni wewe Bwana Mungu wa ajabu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kusifiwa, ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Sande Baba yetu, sande Mungu wetu, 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 sande Baba yetu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakusifu. Mungu peke yako unatosha Baba, unaenea Baba, unastahili kuabudiwa Mwokozi wetu, Mfalme Mungu wa ajabu, Mfalme Mungu wa ajabu, Mfalme Mungu wa ajabu. Haleluya. Kurudisha yaliyochukuliwa. Adui anapotaka kuharibu maisha ya watu, anachukua mambo ambayo yangekusaidia kuweza kupata nguvu. Sasa usipojua utateseka, usipojua utaangamia, wakati ambapo vitu vya kukusaidia vimewekwa, vimetumwa na Mungu. Kazi ya adui ni kupotosha, kazi ya adui ni kuangusha kile ambacho kingekusaidia. Na anapokata vitu ambavyo vingekusaidia, anajua amekumaliza. Amen. Adui anapokuwa amekamata vitu vyako, amefanikiwa kuvichukua, amefanikiwa kuviangusha, anajua kwa njia hii amesha kuharibu. Anajua leo na kesho utaanza kulia, utaanza kulia, utaanza kulalamika. Kwa mfano, Mungu anapokuwa anataka kukuinua, anapotaka kukupeleka viwango, Mungu anakuchagulia watu, watu sahihi, watu wema. Na kazi ya hawa watu ni kukuvusha, na kazi ya hawa watu ni kukupenda, bila wewe kuwapa kitu, bila wewe kuwapa kitu, kuwahonga kitu. Wamewekwa na Mungu wakuvushe. Na hawa shetani anapofanikiwa kuwapotosha au kuwaondoa kwenye maisha yako, anajua ya kwamba amekumaliza. Sasa nini shetani anachokifanya ili akuondolee watu wema, ili akuondolee vitu vyema? Kazi ya kwanza, shetani anakufanya mdhaifu ili usiombee wale wanaokuzunguka. Anakusaidia uwe unajiombea peke yako bila kuombea hawa marafiki au bila kuombea watu ambao wanakuzunguka au watu ambao Mungu amekupa. Ndio anapokuwa sasa amekata maombi ya wewe kuwaombea au maombi ya wewe kuwapenda, alafu unakuta anawaondoa, analeta sababu, anaanza kuinua ndani yao roho za kukuchukia au wewe ndani yao roho za kuwachukia. Kwa hiyo anawaondoa, unakuta kwamba amewaondoa. Sasa kwa sababu walitumwa na Mungu, hata kama walitumwa na Mungu, unatakiwa kuwaombea, kwa sababu hata jibu likitoka kwa Mungu linapofika kwenye maisha yako, ili lidumu, linahitaji ulilinde, na hautaweza kulilinda bila maisha ya neno na maombi. Watu wengi wanaweza wakapata majibu, lakini baada ya muda mfupi majibu yanatoweka, kwa sababu wamefeli, wameanguka katika swala la ulinzi ya majibu. Majibu yanalindwa, majibu yanaatamiwa, yanalindwa, yanazungukwa. Lazima majibu yako unapoyalinda ndipo yataweza kudumu. Sasa watu wengi wanajiuliza, kwa nini vitu vyangu vilivyoibiwa Niliona vikirudi, lakini kwa muda mchache nikaona vimetoweka. Ni swala la ulinzi, ni swala la kulinda. Haleluya. Ni swala la kulinda. Unapokuwa umeanguka kwenye swala la kulinda inakuwa ni ngumu. Angalia Mungu alipokuwa amepanda bustani katika shamba la Edeni au katika bustani ya Edeni, akamuita mwanadamu akamuweka, akamwambia ulime na kutunza. Hata kama Mungu amewapa bustani, anawaambia walinde, watunze, walinde, watunze. Unapopokea majibu kutoka kwa Mungu lazima utunze. Niliwaambia kuna binti moja alikuwa anaomba ndoa, alikuwa anaomba ndoa, alikuwa anaomba ndoa muda mrefu, alikuwa na miaka mingi sana. Alikuwa na miaka mingi, amefika karibu miaka 50 na kitu. Mungu ni mwaminifu. Tukamsii mbingu kwa vyovyote, tukasema Mungu na iwe na iwe na iwe, hakika pate ndoa. Akaipata. Lakini unajua aliyokifanya, hakudumu na hiyo ndoa miaka miwili. Akashindwa kwa swala la kulinda. Alianza kuongea mazito, alianza kuongea mabaya, alianza kuongea vitu, na hivi vikapelekea majibu yake kuondoka hadi leo hii. Yaani mume akaondoka, hana maombi ya kurudi, kwa maana alichokutana, alichokiona hakimruhusu kurudi. Unapoomba majibu kwa Mungu, unaomba mme, unatakiwa sasa uombe pia na hekima, uombe pia na akili za kulinda majibu ambayo Mungu amekupa. Watu wengi wanapoteza majibu yao kwa maana hekima za kulinda zinakuwa hazipo. Hata ukiomba kuomba ukiomba uzao, ukiomba uzae mtoto, lazima uombe hekima za kulinda yule mtoto. Nunua mavazi zitakazomsaidia ili baridi simuue bado akiwa mchanga. Jiandae kumnyonyesha, jiandae kumchungulikia, jiandae, weka muda, weka mawazo juu ya mtoto aliye mchanga, atakomaa, si ndio? Kwa sababu yalikuwa majibu uliyoyaomba kwa Mungu. Kuna watu wanaomba waume, lakini akisha kupata mume anasema uzuri wangu ndio ulinipa huu mume, uzuri wangu nilikuwa alikuwa shakosa, alikuwa shakosa, alikuwa shakosa. Alikuwa shakosa kweli? Wacha ujinga, linda majibu Mungu anayokupa. Hata ni uponyaji wa mwili unahitaji kulindwa. Amen. Mungu akatokea mama wa Manoa, mke wake Manoa, mama yake na Samsoni, akamwambia, angalia, nitakupa mimba, mbingu zimekusudia kukubariki, maombi yako na kilio chako kimefika, na Mungu ameamua kukupa mtoto wa kiume, na yule mtoto sio wa kawaida, atakuwa mtumishi wa Mungu. Lakini wewe angalia, usilewe, usinywe mvinyo, wala vitu viovu visiingie katika tumbo lako. Hii ndio utakuwa umelinda aliye kwenye tumbo. Akampa jinsi atakavyomlinda, akaeleza na Manoa, akaeleza pia na mke wake, wote wawili, jinsi watakavyolinda ile mimba na jinsi itakavyozaliwa, na akisha kuzaliwa jinsi watakavyomlinda ili afikie lengo la Mungu. Na walipofanya hivyo iliwezekana, Samsoni alizaliwa. Unaomba Mungu akubariki, lakini kwa tabia ulio nazo unaweza ukaangusha kile Mungu anakupa. Hata uponyaji wa afya, magonjwa hayaondoki katika nyumba yako. Kumbe magonjwa yalitokana, ulikuwa na uzoefu wa kucheka wanawake wazee, wa kucheka watu, alafu sasa wakakuroga, wakaongea maneno makali juu yako. Alafu baada ya kukuombea na magonjwa inaondoka, tunavunja yale maneno, zile laana, lakini tena wewe unaendelea na zile zile tabia za kuwacheka watu, za kuwaongea watu. Kwa hiyo unapata laana kutoka vinywa vya, kutoka maisha ya watumishi, unaongea watumishi, unaongea wajakazi, unaongea watu wa Mungu, unaongea wamama wazee, unaongea yani vitu unajikuta kwamba ugonjwa ulioondoka umerudi. Unajiuliza kwa nini umerudi? Ukulinda kulinda ile ishara Kulinda muujiza ambao Mungu amekupa, kulinda kile Mungu amekupa. Ndio unasikia anasema linda sana ulicho nacho, asije yule muovu akakichukua. Tunapoponyeshwa magonjwa, tunapoponyeshwa magonjwa, tunapoponyeshwa umaskini, shetani anakasirika, anasema hii familia imepataje utajiri? Imepataje mali? Amepataje afya? Naye alikuwa ni chombo changu cha magonjwa, alikuwa ni chombo changu kuonyesha umaskini. Anakuingiza katika mipango ambayo utatapanya mali na adui anapata tena mlango. Ndio unakuta kwamba mtu akisha kubarikiwa ndipo anakuwa kama amefunguliwa macho, anakuwa kama uovu ulikuwa mbali na yeye. Sasa unaona, ndio unakuta watu wanapoteza utajiri kwa mikono yao, kwa sababu wameshindwa kulinda utajiri waliouomba, majibu walioyaomba, neema walizoziomba, wanashindwa kuzilinda. Hata kwa upande wa kazi ya Mungu, kwa upande wa kazi ya Mungu, kwa mfano, tumeomba Mungu arudishe watu wetu, arudishe vitu vyetu, arudishe watu waliochukuliwa, awalete watu. Sasa tunahitaji tujiandae kulea, tujiandae kuwalea, tujiandae kuwalinda, tujiandae kuwatunza hadi wapate kujisimamia katika wokovu. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunatakiwa tufanye hiyo, tujiombee pia hekima za kuweza kuwalinda wale Mungu anaotupatia, za kuweza kuwachunga wale Mungu anaowaleta. Mimi na wewe tujiombee kwa gharama yote. Tunahitaji tulipe bei ya kulinda, tulipe bei ya kulinda wale ambao wanatufikia, wale wanaotujia, tuwalinde na tuwatunze mpaka nao wapate nguvu ya wafikie kiwango nao wazae wengine. Ndio hiyo sasa, kurudisha vilivyochukuliwa, kurudisha vilivyoibiwa, imebaki kazi ya ulinzi. Sema ulinzi. Angalia katika Mwanzo mlango wake ule wa Mwanzo mlango wa 26 na mstari wake ule wa 11 au 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. 18. Isaka akarudi akavichimbua visima vya maji waliovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Na watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yaliyobubujika. Habari ambayo tunaisoma, Isaka alikuwa ni mwana wa Ibrahimu. Bado alipokuwa mdogo baba yake na mama yake walikufa. Na walipokufa, adui za Ibrahimu wakaenda wakafukia visima vya Ibrahimu ili watoto wa Ibrahimu wasipate maji ya kunywa. Wakayaroga yale maji, wakayajaza vifusi, wakaweka udongo, wakaweka kifusi kikubwa cha udongo katika vile visima. Kwa hiyo wakawa wakapoteza ramani, wakapoteza kabisa, wakapoteza. Kwa hiyo Isaka akakomaa, akawa haone visima vya baba. Akajiuliza, je, baba alipokuwa hai hakuwa na mahali pa kuchota maji? Je, baba alipokuwa hai alikuwa na kunywa nini? Akajikuta kwamba hakuna kinachoendelea, kwa sababu vitu vya Ibrahimu Wafilisti walivijaza kifusi, walivijaza udongo, Walivifukia, wakaweka udongo na wakashindilia ili kusionekane kama kulikuweko maji. Na hiki ndicho adui alichofanya kwenye familia yako. Hiki ndicho adui alichofanya kwenye maisha yako. Akaangalia bado wewe ni mdogo, akawapotosha wazazi, akawapotosha mababu, akawakajaza maisha yenu kifusi, wakajaza maisha yenu vifungo, wakaweka vitu, wakaweka vizingiti. Kwa hiyo tunakuja kuzaliwa hakuna kwa kuanzia, tunakuja kuzaliwa hakuna la kufanya, kwa sababu watu walihusishwa, watu yani vitu vyote hakuna. Unajikuta kwenye familia unajiuliza tianzie wapi, unakuta huna kwa kuanza, unakuta huna kwa kuanza. Unajikuta bado wewe ni mtoto mdogo, unaanza kufikiria tutakula nini, tutavaa nini, kwa sababu wakati wengine watoto wanafika umri mkubwa hawajafikiria, akili zao ziko sawa, lakini unakuta katika umri mdogo wewe unachanganyikiwa, kwa sababu umezaliwa katika familia ambayo imejazwa kifusi. Isaka alipokuwa mdogo, kazi ya baba yake adui akaiharibu. Kazi Isaka Ibrahimu aliyoifanya wakaiharibu. Anasema Wafilisti wakaijaza kifusi vile visima ambavyo Abrahamu alivichimba, wakapoteza ramani, wakapoteza usamani, wakapoteza ukweli. Na Isaka kazaliwa, akaenda kwa Gerari, akaenda kwa nchi ya Wafilisti. Alipoenda kule akapanda mbegu, akavuna. Mavuno yake yakainua wivu, mavuno yake yakainua vita, kwa sababu mavuno huwa yanainua vita. Vita vingine huna kwa sababu hujapata mafanikio. Kuna marafiki wengine wataondoka kwenye maisha yako kisha kufanikiwa, kwa sababu watainua vita. Nimekutana na wadada wengi ambao walikuwa bado hawajaolewa, walikuwa wanacheza pamoja, wanafurahiana, wakati anawaambia kwamba nimepata mchumba, nitaolewa. Yo, vita vinaanza. Wanaanza kuangalia mwendo wake, wanaanza kuangalia wewe ushaanza kuwa na kiburi, wewe sio kiburi, hawafurahia kile ambacho kimezaliwa, kile ambacho kimeonekana. Wafilisti wakasikia wivu kwa ajili ya mavuno ya Isaka. Unapoomba maombi, ujue majibu yatakapofika, kuna uadui na upinzani ambao utainuka kinyume cha majibu. Ndio maana omba hekima na uwezo wa kulinda majibu. Majibu huwa yanainua vita. Majibu huwa yanainua vita. Majibu huwa yanainua maadui. Maadui utawatambua, wengine wa kipindi cha majibu utawatambua. Utawatambua. Wafilisti wakasikia wivu. Hawa hawa ndio walioharibu kazi ya Ibrahimu, na wakasikia wivu kwa ajili ya kazi. Na mfalme Abimeleki akamwambia Isaka, toka kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Ukiendelea na usomi, toka hapa, utakuya kuvunaje katika nchi hii? Unajua Mungu alimbariki Isaka. Miungu ya Wafilisti ikawa haina uwezo wa kuzuia mbegu za Isaka. Amen. Tunataka Mungu akusaidie, Mungu atusaidie, ili miungu ya Butembo, miungu ya Kongo, miungu ya Afrika isiwe na uwezo wa kustope kazi zako, mipango yako, akili zako. Lakini ukipanga kitu, miungu isiyo na uwezo wa kukuzuia, watu wasio na uwezo wa kukuzuia. Miungu ya Wafilisti ikawa haina nguvu ya kuzuia Isaka. Inatufundisha ukiwa na Mungu kikamilifu, miungu ya dunia hii haitaharibu mipango yako. Haleluya! Itapanga lakini haitafanikiwa. Watapanga hawatafanikiwa katika jina Yesu. Watainua vikwazo, lakini vikwazo vyao havitazuia mavuno. Ni vita lakini utashinda. Ni vita lakini utashinda. Maisha ni vita, familia ni vita. Maisha ni vita, Familia ni vita, kurudisha yaliyoibiwa. Sasa Isaka akajiuliza, walipokuwa wamemfukuza katika nchi ile, akafika katika eneo ambalo Ibrahimu alikuwa ameweka kazi zake. Sasa neno la Mungu linasema Isaka akaona hana maji, akaanza kupata uwezo na ufahamu kwamba baba yangu aliishi eneo hili. Akaangalia na akaambiwa, mahali hapa baba yako alichimba visima, lakini kama hakuna kisima chochote vilifukiwa. Anza kazi. Ndio neno la Mungu linasema akaanza kurudisha yale maji ambayo walikuwa wameyafunika. Haleluya! Akachimba, akaanza fanya kazi, akaingia pale pale ambako waliharibu, akatengeneza yale maji, na yale maji katokea, na akayaita kwa majina ya baba yake, majina Ibrahimu aliyoyaita. Akachimba tena, ina maana akarudisha kilichoharibiwa, akatengeneza kilichoharibiwa, kilicho cha baba yake kilichoharibiwa akakitengeneza na kikasaidia kwa maji wakanywa. Amen. Lazima tutengeneze yale ambayo adui aliharibu kwenye maisha ya baba zetu, adui aliyoharibu kwenye maisha ya baba zetu, lazima tuyatengeneze. Na Isaka hangeanza kurudisha vile vilivyopotea, angeishi bila visima. Akatengeneza vitu vya baba yake, mambo mazuri baba yake aliyokuwa ameyatengeneza, lakini ikavamiwa, ikachukuliwa, akaanza kuyatengeneza, akarudisha maji. Ina maana ya kwamba ndugu yangu, unaweza ukarudisha yale yaliyoibiwa katika familia. Kuna vitu adui alichukua kwenye familia yako, kwenye maisha yako, hata maisha yako binafsi. Inatangaza kuna vitu viliibiwa, kuna vitu vilichukuliwa, lazima virudie katika jina la Yesu. Wewe simama katika vita. Hii ni vita, ni kazi, ili urudishe kilichopotea. Urudishe kilichopotea. Hata Mungu anasema akaupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee ili kila mwamini asipotee, awe na uzima milele. Neno la Mungu anasema, Yesu akasema katika Luka 19 mstari wa 9 na mstari wa 7, anasema kwa maana mwana wa Mungu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Manake kuna kitu kilipotea. Mungu mbinguni akaona kuna kitu kilipotea, ndio maana akatuma mtu wa vita, akatuma Yesu aje afanye vita, arudishe kilichopotea, arudishe mtu karibu na Mungu. Maana mtu alichukuliwa, muumbaji wa Mungu ulichukuliwa. Shetani alikuwa amekamata watu, amewatenga na Mungu. Ilibidi Mungu atume Yesu Kristo aje atafute na kuokoa kilichopotea, arudishe mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Kama leo tunaomba ni kwa sababu Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, kile kilichopotea. Ukiogopa vita hutakomboa chochote, kwa sababu vita vilikuwa kabla hujazaliwa. Vita vilikuwa kabla hujazaliwa, vikaharibu kila kitu. Waliharibu visima wakati Isaka ni mdogo, hana uwezo wa kupambana. Lakini alipokuwa na uwezo wa kupambana, akarudisha visima vya maji vya kipindi cha Ibrahimu, akarudisha vitu vilivyopotea, akarudisha mali, akarudisha vyombo, hata utajiri wa Ibrahimu ili uendelee. Isaka aliendelesha utajiri kwa sababu alipitia njia, aliendelea kupambana, aliyepambana mpaka utajiri haukuondoka katika nyumba ya Ibrahimu kupitia Isaka. Hujawahi kuona mtoto ukimzaa kama una mali anazimaliza, anarudisha umasikini. Lakini Ibrahimu aliendelesha utajiri, aliendelesha utajiri. Ina maana vitu vyako vilivyofungwa, amani zilizofungwa katika nyumba, vitu vilivyofungwa na kuibiwa, wewe una uwezo wa kuvirudisha, kwa maana ndani yako anaishi Mungu. Ndani yako ukiishi maombi na neno, utarudisha Ulichoibiwa, utarudisha ulichonyang'anywa, tutarudisha vitu vilivyochukuliwa na adui. Adui alitaka Isaka asiwe na maji, watoto wa Isaka wasiwe na maji, akaharibu vitu vya wajukuu wa Ibrahimu. Lakini Isaka akiwa amejaa nguvu, akiwa amejaa ufahamu, akiwa amejaa akili, akiwa amejaa nguvu ya vita, akarudisha visima vya baba yake. Akarudisha visima vya baba yake. Tukiwa tumejaa nguvu, tutarudisha, tutaandika habari mpya katika familia. Naona mtu mmoja hapa ambaye ameinuka kikamilifu kurudisha utajiri wa familia uliopotea, neema, ramani ya familia, ramani ya utajiri. Vitu vilivyopotea lazima virudi katika jina la Yesu. Kilichopotea kipatikane. Operation komboa familia, komboa maisha yako, komboa vitu vyako, komboa afya yako, komboa kazi yako, komboa watoto wako. Ndiyo neno la Bwana, ndiyo neno la Bwana. Wacha kilio, komboa. Wacha kuyamayama, wacha masababu. Unaona, kwa sababu tumezaliwa katika familia hii ya umasikini, sijui walifanyaje, sijui walifanyaje. Komboa familia, komboa familia. Kulialia, ukizaliwa umezaliwa. Kwa taarifa yako, ukizaliwa umeshazaliwa. Huwezi kurudi uzaliwe katika familia unayoipenda, wala hatuzaliwe kwenye familia tulizozichagua. Maswala ya kuzaliwa hakuna kambini. Hakuna kusema mimi nachagua nizaliwe katika hiyo familia. Yaani huwezi kuchagua mzazi. Kama ulizaliwa na mzazi mnene, mzazi mfupi, mzazi mrefu, mzazi mwembamba, mzazi wa aina gani, basi umeshazaliwa. Unachoweza kufanya ni kukomboa familia. Unaotakiwa kufanya ni kukomboa malengo ya familia yaliyofunikwa, ni kuleta picha mpya katika familia. Simama kwa miguu yako, inuka kwa miguu yako. Maombi ni vita ndugu zangu, lakini kushinda ni upande wetu. Amen. Nyanyua mikono yako juu kwa dakika moja. Kuna vitu vimefukiwa kwenye maisha yako. Kuna afya zimefukiwa. Adui amefukia afya. Unakuta kuna familia haina afya, ni wagonjwa kila siku, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 wote ni wagonjwa. Mwingine anakuwa kama anapata nafuu, anakuwa kama anapona, mwingine anaanzia. Kuna watu umaskini ni homa ya jamaa. Yaani unakuta kwamba ni kwa sababu kazi za mikono walizifunga, kazi za mikono walizifukia kipindi cha babu, kipindi cha baba, wakafunga kazi za mikono. Kwa hiyo unakuta kwamba unakuta kila kitu kinafungwa, amani inafungwa, ndoa zinafungiwa, kila kitu kinafukiwa, vitu vyote vinakangana, vinafungwa. Unajiuliza sasa itakuwaje familia hii? Ni kwa sababu siku za baba yako walifanya vitu. Baba yako alipokuwa hai au mama au babu walifanya vitu. Sasa wewe umekuja kipindi ambacho hakuna maji katika familia, lazima uyalete kwa jina la Yesu. Lazima uyalete. Sema nitayaleta. Sema nitayaleta. Kilichopotea kwenye familia nitakileta kwa jina la Yesu. Kilichofukiwa, kilichofukiwa nitakifunua katika jina la Yesu.
Jesus.
Kilichoibiwa ndani ya familia kitarudi leo katika jina la Yesu.
Kilichoibiwa ndani ya familia kitarudi leo katika jina la Yesu.
Amani iliyopotea, amani iliyopotea katika familia itarudia leo kwa jina la Yesu.
Amani iliyopotea, amani iliyopotea katika familia itarudia leo kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu.
Amen.
Maombi haya usiyaombe kama mgonjwa. Maisha yako yanatangaza, hali yako inatangaza kwamba kuna vitu vilipotea. Havikupotea kipindi chako, vilipotea kipindi cha babu, vilipotea kipindi cha baba, kwa sababu baba yako alikataa kupambana vita vya kiroho. Alienda tu kikawaida akakubali. Lakini Isaka alipoambiwa kwamba visima vya baba yako viliharibiwa, vilifukiwa, akavirudisha. Viligombana vingine, lakini akavikomboa.
Komboa maisha yenu, komboa mali. Baba yako ameshindwa kumaliza nyumba, alianza nyumba ameshindwa kuimaliza. Wewe omba uimalizie na uongeze nyingine. Unahitaji kuomba. Baba yako alifia kwenye nyumba isiyoeleweka, rudisha. Mzazi wako, utasema mimi ni binti sina uwezo. Una uwezo wa kujengea wazazi wako, una uwezo wa kurudisha utukufu ya wazazi wako, hata kama uko binti. Kuolewa sio kwamba umeenda umekufa. Pana, una uwezo wa kuinua familia hata kama umeolewa, una uwezo wa kufanya. Sema nina uwezo.
Nina uwezo.
Nina uwezo wa kurudisha yote yaliyoibiwa katika familia yangu.
Nina uwezo wa kurudisha yote yaliyoibiwa Katika familia.
Nina uwezo leo.
Nina uwezo leo.
Nina uwezo sasa ya kurudisha kilichoibiwa, kilichofunikwa, kilichozikwa, maji yaliyozikwa nayafufua leo katika jina la Yesu.
Nina uwezo sasa ya kurudisha kilichoibiwa, kilichofunikwa, kilichozikwa, maji yaliyozikwa, nayafufua leo Katika jina la Yesu.
Afya iliyozikwa naifufua leo katika jina la Yesu.
Afya iliyozikwa naifufua leo Katika jina la Yesu.
Neema iliyozikwa, utajiri uliozikwa, vitu vilivyozikwa, mali yaliyozikwa nayarudisha leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nayarudisha leo amani iliyozikwa, vitu vilivyozikwa, maji yaliyozikwa, yaliyonyang'anywa, yaliyochukuliwa na adui, nayarudisha leo.
Neema iliyozikwa, utajiri uliozikwa, vitu vilivyozikwa, mali yaliyozikwa, nayarudisha leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nayarudisha leo. Amani iliyozikwa, vitu vilivyozikwa, maji yaliyozikwa, yaliyonyang'anywa, yaliyochukuliwa na adui. Leo narudisha leo.
Haya, rudisha, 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 rudisha
Leo narudisha leo. Roho narudisha leo. Leo narudisha chochote kilichoibiwa, chochote kilichonyang'anywa, chochote kilichotekwa nyara.
katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo niko narudisha.
Katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo niko narudisha.
Katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo niko narudisha chochote kilichoibiwa, chochote kilichochezewa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo niko narudisha, niko narudisha chochote kilichoibiwa, chochote kilichonyang'anywa, chochote kilichochukuliwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunarudisha chochote kilichoibiwa, kilichochukuliwa, kilichoibiwa, kilichochukuliwa, kilichonyang'anywa, tunakirudisha, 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 tunakirudisha.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo niko nakirudisha, niko narudisha chochote kilichoibiwa, naanza kurudisha, naanza kurudisha, naanza kurudisha. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo niko narudisha chochote kilichoibiwa.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako tuombee Jumapili. Jumapili tuna kongamano la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Inua mikono yako, sema Jumapili tarehe 8 uonekane Mungu wetu mahali hapa.
Jumapili tarehe 8 uonekane Mungu wetu Mahali hapa.
Tunataka mamilioni ya wanawake kuingia mahali hapa katika tarehe 8.
Tunataka mamilioni ya wanawake kuingia Katika tarehe 8.
Lewi Mars Bwana, tunakusihi Mungu, leta wanawake mahali hapa, leta wanawake mahali hapa, leta wasichana mahali hapa, leta wamama mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Amen.
Lewi Mars Bwana, tunakusihi Mungu, leta wanawake mahali hapa, leta wanawake mahali hapa, leta wasichana mahali hapa, leta wamama mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Inua mikono yako nikubariki.
Jesus.
Baba Mungu, ninakutukuza kwa ajili ya watu wako hawa waliotufuata kwenye mitandao, wengine wako hapa. Neema yako iwe juu yao. Hakuna aliyefika hapa wala aliyepata ujumbe huu wala maombi haya atakayeteseka. Hawa wote Mungu ukawatendee mema, hawa wote Mungu ukawaonekanie katika jina la Yesu. Unapotoka hapa, neema ya Mungu iende na wewe, uende uweze, uende uweze. Kila kitu chako kilichoibiwa lazima kirudi kwenye maisha yako. Watu wako na vitu vyako vilivyoibiwa virudi. Popote ulipo, neema ya Mungu ikufuatilie na kurudisha mali yako, vitu, afya, chochote adui alinyang'anya, alichukua kwenye maisha yako, na kirudisha kwa jina la Yesu, na kirudisha kwa jina la Yesu, na kirudisha kwa jina la Yesu. Amani iliyopotea na irudisha, mali iliyopotea na irudisha, ndoa iliyopotea, iliyokufa ifufuke na kupata uzima. Pokea neema, kile adui alichofukia kwenye maisha yako na kifukua katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu, pokea uzima, pokea uzima ndani ya kazi, ndani ya mawazo yako, ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako. Pokea uzima katika jina la Yesu. Shangilia Bwana imekuwa kwako, shangilia Bwana imekuwa kwako katika jina la Yesu,
Amen. Jesus. Amen.
katika jina la Yesu. Amen.
Tunafika mwisho wa ibada yetu. Sote tutaomba maombi ya Baba wetu. Tuende. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe riziki zetu za kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea. Usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe na yule mwovu, kwani ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele. Amen.